Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote waliochangia kwa kuzungumza na kwa maandishi wakati wa uwasilishaji wa hotuba yangu. Napenda kumshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo mbunge, aliyewasilisha maoni na ushauri wa kamati kuhusu utekelezaji wa maagizo ya kamati kwa mwaka 2020/21 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yangu kwa mwaka 2021/22 na kuipongeza wizara yangu, nasi tunamshukuru kwa kututia moyo. Pongezi hizo nimezipokea kwa niaba ya watumishi wetu wote wa sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kutoa majibu ya hoja mbalimbali za waheshimiwa wabunge, napenda niwatambue waheshimiwa wabunge 34 waliochangia jumla ya hoja 57 katika hotuba yangu, ambao waheshimiwa wabunge 29 wamechangia kwa kuzungumza na wengine wameendelea leo ambao tumewarekodi kama sita, na waheshimiwa wabunge watano wamechangia kwa maandishi. Nina imani kwamba wengine bado wanaendelea na tutazidi kuzipokea na tutazifanyia kazi. Aidha, naomba pia niwashukuru na kuwatambua waliochangia wakati wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mbunge, ambao walikuwa ni waheshimiwa wabunge 26, ambayo pia tumepokea michango yao na tutaifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana manaibu waziri wangu wote wawili kwa michango yao mizuri walioitoa kujibu hoja hizi kama utangulizi kabla mimi sijaendelea sasa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ni nyingi nzuri, zina tija, zina mashiko na zinafaa kufanyiwa kazi, na nyingi zinaweza kufanyiwa kazi vizuri kabisa pasipo hata kuwa na gharama kubwa sana, tukaweza kuleta mabadiliko. Wametufungua mawazo, wametutia moyo, nasi tunaahidi kwamba tumepokea. Mimi mwenyewe nilikaa hapa jana, nimeandika sana, ninazo kila kitu. Kama tutaweza kuziwasilisha kwa maandishi, wataona kwamba kila mmoja tumemtendea haki, kwa sababu ni nyingi na kwa sababu ni za muhimu zote na kwa sababu muda unaweza usitoshe, naomba nijielekeze kwenye maeneo makubwa ambayo wengi sana yamewagusa. Naamini hata ambao hawakuchangia kwa kuongea au kwa mdomo, kwa maandishi, itakuwa hizi zimewagusa. Haya ni masuala mazima ya dawa. Nikimaliza hapo, nitakwenda kwenye masuala ya upatikanaji wa watumishi. Nikitoka hapo nitagusia masuala ya CAG na MSD kuhusu namna gani masuala ya COVID kupitia uzalishaji wa PPE, tunaita protective equipment, uliweza ukafanyika na ufafanuzi wake ni upi. Nitagusia kidogo miradi ya ujenzi wa hospitali kwa sababu tunahitaji kuwa na hospitali hizi zikamilike ili mswada wa sheria ya bima unapokuja ukute huduma zinapatikana. Muda ukiniruhusu nitakwenda kwenye maeneo mengine yote. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la uhaba wa dawa, iliripotiwa kwamba kutoka kwenye hoja za kamati hii imezalishwa na hoja za kamati, lakini pia waheshimiwa wabunge waliochangia kwa mdomo nao wamesema kuhusu uhaba wa dawa nchini. Iliwasilishwa kwamba katika mwaka 2020/21 kiasi cha shilingi bilioni 200 kiliidhinishwa na Bunge kwa ajili ya dawa, lakini hadi kufikia Machi 2021 ni asilimia 26 tu ya fedha hizo zilikuwa zimetolewa. Hivyo bajeti inayoidhinishwa na Bunge iwe inatolewa kikamilifu na kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu inakiri kwamba mwaka huu 2020/21 ilitenga hizo bilioni 200 ambazo ziliidhinishwa na Bunge lako tukufu kwa ajili ya kugharamia masuala ya dawa, vifaa na vifaa tiba na vitendanishi. Kiasi cha fedha kilichotolewa mathalani sasa kufikia 2021, Aprili 2021 kimeshabadilika. Figa sasa inasoma bilioni 151.38 na kiasi kilichobaki kama cha bilioni 50 hivi tayari tumeshaongea na Wizara ya Fedha, tutapatiwa mwishoni mwa mwezi huu Mei, ili tukaendelee kununua dawa ambazo zilikuwa zimebakia. Kwa hiyo serikali itatimiza lengo lake. Vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imepokea ushauri na maelekezo ya kamati katika kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma za kinga, ambapo pia inahusiana na dawa zitakazohusiana na kudhibiti magonjwa mbalimbali eneo hili. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji dawa muhimu jana nilisema ilifikia asilimia 75, lakini ukweli ukiangalia kwamba swala la upatikanaji Wa bidhaa za afya sio ajenda ya kuongeza bajeti kama nilivyosema. Kama tusipoangalia mambo mapana sana eneo hili hapa, tutakuwa kila siku tukiongeza hii bajeti, tunajikuta dawa zimekwisha. Tumefanya utafiti halmashauri zote 184, tumefanya utafiti kwenye hospitali zetu 28 za mikoa, lakini tumetumia uzoefu ukiwepo wa kwangu mwenyewe nilipokuwa Singida, tulifanya sana mambo haya ya dawa. Tumeshirikiana na wadau wetu wote na wataalamu wote wote, na kwa pamoja tumesema lazima tujirekebishe, na kujirekebisha huko kuna watu watachukuliwa hatua na wameshachukuliwa wengine, kama MSD 24 wamefukuzwa kazi, wawili wameshushwa mishahara. Kule kwenye halmashauri, kwenye hospitali za mkoa, taarifa tayari imeshakwenda kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya kuwachukulia hatua. Hii ni kwa sababu kuna uzembe mkubwa sana, tena hapa ni wa hatari. Nimeuambatisha kwenye kiambatisho changu cha hotuba niliyoiwasilisha jana. Kwa hiyo tukishamalizana pamoja, yani tunakwenda sambamba na kwamba waliokutwa na hizi hatia za kwamba wamefanya ubadhirifu, wamepoteza, wamedokoa, vyombo vya sheria tumeshawakabidhi taarifa, wanafanya kazi zao. Hawa ni PCCB, watajua wafanye nini, lakini mwajiri na waajiri wote wanaohusika wanachukua hatua zao, kwa sababu tuna sheria za ajira za utumishi wa umma dhidi ya mtu aliyebainika nayo makosa. Lakini tumechukua dimension nyingine ya kwenda kwenye vyombo vya taaluma, yani mabaraza na bodi. Lazima tuulizane kwamba hivi unakuwaje mwanataaluma ambaye huzingatii taaluma yako? Wengi wanajitetea kwamba ni uchache wa watumishi, lakini tunakuta matatizo kama haya hata kwenye vituo vikubwa ambavyo watumishi mashallah wako wana nafuu, lakini mtu unamuuliza maswali anashindwa kujitetea. Kwa hiyo tunataka tushughulike na hili swala zima. Mheshimiwa Naibu Spika, sio hilo swala tu, kuna dimension nyingine. Lazima tuwekeze mazingira ya uwekezaji wa viwanda kuwa mazuri. Jana nilisema viwanda vimeongezeka nchini, sasa tunaongelea hesabu vilikuwa 9 viko 11, 16 viko kwenye hatua ya ujenzi na 15 vinajengwa. Maana yake nini? Bei ya kununua hizi bidhaa za afya nje ya nchi sasa itakuwa ni ndogo, kwa sababu tutakuwa tunanunua hapa ndani. Kwa hiyo tunaweka mazingira rafiki na mwongozo uko tayari, ndio umetufikisha hapo, ili hawa wanaowekeza wawekeze hapa nchini. Hela yetu hii tunaosema ni ndogo tuitumie vizuri, tupate mzigo mkubwa zaidi. Lakini tunaangalia dimension ya ajira kwa watumishi, wataalamu wanaohusiana na dawa. Ni kweli utakuta kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, wataalamu wale ni wauguzi tu, hajasomea dawa. Saa nyingine unaangalia kumbebesha hili tatizo. Kwa hiyo kwenye ajira nitakazozisema hapa, tunaangalia wafamasia pamoja na wafamasia wasaidizi, tuweze kuwaongeza, tuwapeleke kwenye maeneo yale ambayo yana huduma kubwa zaidi ukilinganisha na yale madogo, wataweza kuwafanyia supervision wale wa chini yao. Mheshimiwa Naibu Spika, dimension ni nyingi. Tunataka TEHAMA tumeshajitahidi, tumefunga TEHAMA, nimeeleza kwenye hotuba yangu. Tunataka tuziboreshe zaidi kiasi kwamba tukienda kwenye ule mfumo tuione dawa inaishia pale kwa mgonjwa yule. Lakini tumeboresha prescriptions za dawa kwamba zinakuwa na leaf tatu. Leaf ya kwanza, yani stakabadhi moja unapewa we mgonjwa uondoke nayo, stakabadhi moja anakaa nayo daktari aliyekuandikia, stakabadhi moja inakaa kwenye dirisha la dawa. Sasa daktari yule inakuwa na simu ya yule mgonjwa. Yule daktari tutamuuliza, wewe uliandika Panadol ngapi mwezi huu mpaka kitabu hiki kimeisha chenye lifu labda 500. Sasa tutaona, tutaenda kufanya reconciliation na dirishani, tukitaka tutampigia mpaka mgonjwa tujue. Sasa tutashangaa kama daktari ameandika makopo 20, lakini wagonjwa waliowaona ni wagonjwa wanaoweza wakatumia makopo mawili au kopo moja. Mifumo hii midogo midogo iliachwa. Leo ukienda pale mtu anapewa dawa tu kama njugu, hapewi ile risiti, na risiti akipewa haendi nayo nyumbani. Lakini benki ukienda unaweka hela zako we mwenyewe, unapewa na risiti upeleke nyumbani kwenu ushahidi. Tunataka tuurudishe ule mfumo wa control and checks ili tuweze kulinda hizi rasilimali zetu. Lakini dimension nyingine ambayo ningependa kuiongelea hapa, tuna swala la kununua dawa. Tunaratibu utekelezaji wa mwongozo wa cost sharing, yaani kwamba zamani tulikuwa na mwongozo lakini sasa hivi tumeuboresha kwamba utakuwa ukinunua hizi dawa tunawezesha ile revolving yake iweze kuonekana. Zamani tulikuwa tunasema asilimia 67 tunazoweza kuzitumia kwenye eneo la dawa, lakini watu wanakuja wanakwenda chini ya hapo.
Data zinatuonyesha mtu anatumia asilimia less than 50, chini ya asilimia 50, hata asilimia 25. Ameletewa bidhaa za dawa akawapatia wateja wakachangia pesa, lakini hakurudisha kwenda kununua dawa. Definitely mtaji uta collapse kwa sababu inatakiwa irevolve. Lakini tukajiuliza, huwezi kurevolve dawa peke yake, lazima uende kwenye dimension ya quality care, uboreshe huduma ili wateja wanaokuja pale pia wawe kina sisi ambao tukiugua na kadi zetu za bima tunaamua kwenda hospitali zile za kina fulani badala ya kwenda zile za kwetu, kwa sababu ukienda pale labda unajibiwa vibaya, mazingira mabovu, hupendelei. Kwa hiyo tunakuwa tunapata watu wa msamaha kama wale niliowasilisha data jana kwamba kwenye RR, kwenye Regional Referral Hospital bilioni 4, kwenye hospitali zetu kubwa za kibingwa bilioni 30. Hizi ni barriers za system management zinazosababisha hata huo mtaji wa dawa ukija unaenda kuwapatia watu wasio na bima, kwa sababu wenye bima wameondoka, bima inakuwa inakwenda kwenye vituo vingine, kwenye serikali hamna kitu. Lakini tuna watumishi wetu badala ya kufanya kazi kwenye vituo vyetu na wenyewe naye wanaondoka wanakwenda kule private. Kwa hiyo kuna vurugu nyingi sana hapa. Niwape tu moyo kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, kwa bunge lako tukufu tumedhamiria kuboresha eneo hili hapa kwa kuangalia determinants zote zinazosababisha mtaji wa dawa uyumbe, ili tuondoke kwenye dhana ya kwamba hazina ziko pesa tutaongeza, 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 tuweze kufanya revolving kwa kutumia fursa ambazo wenzetu wa private wanafanya na wanaweza kulipa maji, majengo, mishahara, promotion bila kelele kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo haya yote ili yatekelezeke na yasiye hadithi, tumeamua kufungamanisha kwenye mikataba ya uwajibikaji kwamba sasa tutageuza hizi ziwe scorecard, performance criteria, ili mtumishi huyu anayepewa kazi hiyo aweze kutekelezwa na kupimwa. Lakini tunajiuliza hizi dawa zinapotelea kule kwenye halmashauri, determinant gani nyingine tumeiacha? Ni elimu. Tumefurahi sana kuona leo wabunge wanaongelea habari ya dawa na wanakiri wenyewe kwamba kweli zinaibwa, lakini tunasema kule halmashauri tuna mageti yote ya ulinzi, tuna kamati ya huduma za jamii, tuna kamati ya mipango na fedha ya baraza la madiwani, tuna bodi zetu, tuna kamati za vituo. Huenda hawaelewi, ripoti zikiletwa hawawezi kugundua viashiria vya upotevu wa dawa au ubadhirifu. Tutawapa elimu hawa wakiwemo wabunge ambao pia ni madiwani, wataweza kuwa na uwezo wa kuweza kubaini nini kinaendelea hapa na kuchukua hatua kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nijielekeze kwenye masuala ya madeni yote ya dawa. Ilitolewa hapa hoja kwamba kwa nini yasifutwe na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kulipa madeni kwa kadri yanavyohakikiwa, ambapo hadi mwezi Aprili 2021 imeshalipa jumla ya shilingi bilioni 16.3 na hivyo kubaki kiasi cha shilingi bilioni 260.7. Kati ya deni hilo bilioni 31.9 ni deni la vituo vya kutolea huduma za afya na shilingi bilioni 228.7 linatokana na utunzaji na usambazaji wa bidhaa za afya za miradi misonge. Serikali haijafikia utaratibu wa kulifuta hilo deni, lakini imedhamiria kuendelea kulipa deni hilo ili kuiboreshea bohari ya dawa yani MSD iweze kuimarisha mtaji wake. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme mbele ya bunge lako tukufu kwamba madeni haya yatalipwa na serikali kupitia Wizara ya Fedha na imeshaanza, lakini tumeweka utaratibu mzuri. Vituo vyetu vinavyodaiwa visinyimwe dawa kule MSD. Kuna makubaliano tu wanawekeana pale, wanakuwa wanazichukua zile dawa ili na wenyewe wajenge uwajibikaji wa kuenda kusimamia hiyo rasilimali kama nilivyosema. Usipofanya hivyo, unakuta mtu anakosea fomu ya bima, takriban bilioni 2.4 hazijalipwa na bima kwa sababu walipohudumia wateja wa bima badala ya wajaze vizuri ili hizo hela zikalipwe kule, wakakosea, alafu hawakuulizana hata kuulizana kwa nini tumekosea, tujirekebishe wapi, ikawa ni mtindo, ndio trend hiyo. Kwa hiyo tunataka na wao tuwafundishe kwamba watakuwa wanalipa kidogo kidogo bila kunyimwa dawa, lakini waende kwenye uwajibikaji uliotukuka kuangalia determinants zote hizi ili kesho tuwe na uongozi wenye ubunifu katika kusimamia rasilimali za umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kiwanda cha Simiyu Medical Products kuna hoja ilitolewa hapa. Hoja hii imeshafanyiwa kazi, tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha uanzishwaji wa kiwanda kitakachozalisha bidhaa zitakazotumika katika vituo vya kutolea huduma za afya zinazotumia malighafi yetu ya Tanzania, yani pamba.
Serikali kupitia hazina inakamilisha taratibu muhimu kabla ya kuanza ujenzi wa kiwanda husika mkoani Simiyu. Tutalisimamia hili kwa sababu mifuko iliyokuwa inafadhili imeshakubaliana, imeshawekana sawa. Sasa ulikuwa ni utaratibu tu wa kwamba hizo hela zitakapotolewa zitaweza vipi kurevolve. Hili tunalifanyia kazi Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na ushauri kuhusu mifumo ya kielektroniki. Nimesema hii tutahakikisha tunaiimarisha sana katika vituo vyetu. Hivi sasa ngazi ya taifa vituo 7 kati ya 7 vinatumia mifumo ya TEHAMA, maana ni vituo vyote, lakini ngazi ya mikoa vituo 14 kati ya 28 vinatumia mifumo ya TEHAMA. Katika ngazi ya huduma ya msingi halmashauri vituo 971 kati ya 7279 vinatumia. Kwa sababu tumeanza kutengeneza mifumo hii kwa wataalamu wetu wa ndani, itakuwa rahisi sana kuipeleka kule kwa kasi kubwa katika kipindi hiki ili tuweze kuboresha ufuatiliaji wa taarifa zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kidogo niongelee kuhusu masuala mazima ya rasilimali watu. Katika upande wa rasilimali watu kulikuwa na hoja kwamba kuwepo na mkakati wa makusudi wa kuajiri watumishi wa sekta ya afya na serikali hususan Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ihakikishe inatoa vibali vya ajira kwa watumishi wa afya, hasa ikizingatiwa kuwa kuna wataalamu wengi mtaani. Ndiyo, kuna wataalamu wengi mtaani ambao tumewasomesha wenyewe lakini hatujaweza kuwapatia kazi na ni wakada mbalimbali. Hapa Mheshimiwa Naibu Spika, tumejiongeza. Pamoja na kuajiri watumishi wapya kila mwaka, idadi yao kweli bado haikidhi kama nilivyosema. Kwa hiyo sasa hivi tuna hivi vituo vyetu ambavyo havifanyi kazi. Tuna wastani wa watumishi 2800 wanastaafu kila mwaka, ambapo tumekuwa haturejeshi replacement kwa kasi. Kama mlivyosikia leo hapa, Mheshimiwa mbunge wetu mmoja alichangia kwamba kumetokea matangazo ya kazi takriban tuna nafasi 3337 ukijumlisha za Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo hizi ni replacement ndio zimetangazwa na ndio tunaendelea kuzifanyia kazi ili kusukuma upatikanaji wa watumishi walioajiriwa. Lakini katika kibali chetu cha ajira 2020 na 21, maombi ya kibali cha ajira mpya ili kuajiri jumla ya watumishi 13,000.3 pamoja na kibali cha ajira mbadala hichi nilichokisema sasa hivi kimetolewa ili kuziba nafasi hizo. Na hata katika tukaona kwamba hapana, Mheshimiwa Naibu Spika, tusiendelee tu kwenye kutegemea kuajiri ajiri, lazima tujiongeze. Tufanyeje ili kuongeza spidi ya wenzetu ambao hawana kazi waweze kupata kazi? Tumetayarisha mwongozo, upo kwenye mapitio ya mwisho katika vyombo vyetu vya serikali ili tuweze kuwaajiri watumishi wetu kwa mikataba wakati tunasubiri ile ajira kuu. Mwongozo ule ukipita, tutaweza kumchukua mtumishi tukamwajiri kwa mkataba na anaweza akalipwa nusu ya mshahara wa mtu aliyeajiriwa kama mapendekezo yatapita. Kwa hiyo tutaweza kuwatia moyo wasikae nyumbani kupoteza ujuzi walionao, wawepo na sisi. Kadri serikali inavyopata uwezo tunazidi kuwachukua. Na uwezo huu wa kuajiri 100% lazima tukubaliane tu kwamba ni changamoto, sio tu Tanzania, ni kote kule. Sijui ni wapi walishafika 100%, kwa sababu tunazaliwa kwa asilimia 2.7 kwa mwaka. Yaani ni kama vile watu milioni 3. Unatengeneza hospitali 3 za mikoa zinazohitaji ikama ya watu 600. Sasa hapa lazima tukubali kuja na huu ubunifu ili tuweze kwenda na mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika mustakabali mzima wa kukuza taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumegundua kwamba ukiacha swala la ajira, lazima pia hapa tuangalie dimension ya productivity. Unakuta tunao watumishi, ukienda kufuatilia productivity yao iko chini, au wengine wako sehemu wako wengi sana, sehemu nyingine wako wachache sana, wamekaa kwenye maeneo ya mijini. Unakuta wako wengi kwa namba au skills pale ziko nyingi. Tumeona kwamba tutafanya assessment tunaitaga WISNI, ambayo ni workload indicator of staffing needs, ili tuone wingi wa kazi pale walipo, ili tuweze kuwasambaza kwenda kwenye maeneo mengine ambayo yana uhitaji mkubwa kuliko hapo. Hii tunaita redistribution. Ilifanyika katika mikoa 11, ambapo ilisaidia kuwapeleka watumishi kwenye ngazi za zahanati na vituo vya afya na maeneo mengine yenye uhitaji. Mikoa iliyotumia mfumo huu ni pamoja na Iringa, Pwani, Tanga, Mwanza, Shinyanga, Dodoma, Morogoro, Ruvuma, Songwe, Mara na Lindi. Na tunaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende nigusie hoja ya CAG. Ilitolewa hoja kwamba ripoti ya CAG Imebaini kuna changamoto katika ununuzi na uendeshaji wa mtambo wa kuzalisha barakoa MSD, na je, serikali ina maelezo gani kuhusiana na swala hili? Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanya ufuatiliaji na pamoja na wenzangu wote, na taarifa ifuatayo naomba kuiwasilisha kwako. Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa barakoa nchini na duniani wakati wa janga lilipokuwa kwenye kasi kubwa la COVID-19, serikali kupitia Bohari ya Dawa yani MSD iliamua kununua kwa dharura mtambo wa kuzalisha barakoa wenye thamani ya dola za Kimarekani 108,700. Mtambo huo ulianza kufanya kazi mwezi Agosti 2020, ambapo uwezo wa mtambo huo wakati huo ilikuwa ni kuzalisha barakoa 48,000 kwa siku. Mtambo ulipoanza kufanya kazi ilibainika kuwa kompresa yake ilikuwa na uwezo mdogo wa kufanya kazi. Hivyo watumishi walipatiwa mafunzo ya kutumia mtambo huo ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Hivyo baadaye, baada ya kompresa hiyo kuwa imeshanunuliwa, ili uzalishaji katika miezi mitatu ya mwanzo Agosti, Septemba, ni kweli ulikuwa mdogo, lakini baadaye ulipanda kwa 148,000 kwa siku. Kutokana na uwekezaji wa mahitaji ya barakoa kwa vituo vya kutolea huduma za afya, sasa vituo hivi vinapata pale MSD. Niseme tu maneno machache ni kwamba sisi kama nchi, masuala haya ya barakoa, masuala ya gloves, masuala ya gowns hizi, protective gears hizi, ni lazima tufike mahala tujihami sisi wenyewe. Hivi ni vitu vya dharura, vinahitajika ICU, vinahitajika kwenye dharura zetu zote zingine ziwe za majanga. Tuna matishio ya Ebola, tuna matishio ya vipindupindu na mambo kama hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni sawa na tija kufanya haya maamuzi ili ile inunuliwe iweze kufanya kazi pale, na hata huko tunakokwenda huenda tukanunua hata mitambo mingine ya kufanya security ya ulinzi wa wataalamu wetu, maana ukitegemea nje kwenye nyakati kama hizi ndipo unapouziwa barakoa moja shilingi 100,000, unaanza kutengeneza hoja nyingine tena, ilikuwaje? Zile hela zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Naibu Spika, ieleweke tu kwamba taarifa sahihi ni kama nilivyotoa, na huo mtambo kapasiti yake kwa sasa ni hiyo, na ulikuwa ni muhimu, na tunahitaji mitambo kama hiyo ili ulinzi wetu katika eneo la afya uwe mzuri zaidi, badala ya kutegemea nje ambako zikija tena tunasema hazina viwango. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee kidogo kuhusu uradi wa mijenzi, miradi ya ujenzi. Miradi ya ujenzi tunayo mingi, niliripoti jana miradi 22 kwenye kiambatisho namba 14. Hapa ilitolewa hoja kwamba kule Katavi mkandarasi hayupo saiti licha ya kwamba alitakiwa kabidhi mradi Januari 2021, lakini kule hospitali ya mkoa wa Simiyu nako anasuasua, lakini sera ya wazee tunaifanyia mapitio ili ije kuwa sheria ambayo itatambua haki zao kisheria. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha hoja na yote mengine yaliyosemwa sisi tumeyapokea. Wanaoniomba niambatane nao kwenye majimbo yao, niko tayari. Baada ya Idi tunakwenda wote tukayaone yaliyoko huko. Asanteni sana Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, nakushukuru sana. Naomba kutoa hoja. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono.